Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ile Simba ambayo mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wanaihitaji, sasa hivi tayari ile Simba ndiyo ambayo ipo. Kiwango bora, pira biriani, pira la kufurahisha. Yaani ukimtazama shabiki wa Simba kwa hivi sasa utamfahamu tu jinsi ambavyo anaenjoy, anafurahi, si kama vile mambo ambayo yanaendelea kwenye upande wa pili. Kule upande wa pili mambo ni magumu, mambo dhoofu, yani hali yao kwa sasa hivi imekuwa si shwari, si kwa wavulana, si kwa wanaume, lakini pia si kwa wasichana, si kwa wanawake. Mambo ni magumu. Simba Queens kule aliweza kuwakandamiza siku ya jana goli 3 dhidi ya Yanga Princess. Hivyo watu wakasema kwamba unbeaten imekwisha. Lakini pia hii leo wanaume moja kwa moja huko Sudan wanapambana vyema. Kocha Didier Gomes da Rosa kwa upande wake amekuja na kikosi tofauti na ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita wa kwenye ligi. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merreikh, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nambari 1, Aishi Manula. Aishi Manula ambaye kwenye mchezo uliopita hakuweza kumaliza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini baadaye hali yake ikarudi kuwa shwari. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa ana wasiwasi, golikipa bora tayari amerejea, hivyo atacheza nambari 1. Lakini pia nambari 2, Shomari Kapombe, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kupanda. Yeye ukimtazama ni kama wingi hivi, lakini unaambiwa bwana huyu ni beki hatari ndani ya Tanzania, Shomari Kapombe. Lakini pia nambari 3, huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezo wake hauna utofauti mkubwa na Shomari Kapombe. Hawa ni mabeki ambao wana sifa ambazo zinafanana kutokana na maeneo ambayo wanayacheza. Hivyo Mohamed Hussein moja kwa moja anacheza nambari 3. Lakini pia nambari 4, Pascal Wawa, beki kisiki, beki ambaye ukimtazama mambo yake ambayo anayafanya ni tofauti na umri alionao. Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango kwenye eneo hilo, mmoja atacheza 4, mmoja atacheza namba 5. Joash Onyango tunafahamu huyu bwana aliwaita wajukuu wa utopolo. Mambo haya, Joash Onyango moja kwa moja namba 5. Kwenye eneo la viungo, yani viungo wa kabaji, kama kawaida Didier Gomes da Rosa kwenye michezo mikubwa kama hii, moja kwa moja amepanga viungo wawili wa kabaji. Tadeo Lwanga anaendelea kuaminiwa kucheza kwenye eneo hilo kutokana na ubora mkubwa ambao anazidi kuonyesha siku zote. Amekuwa ni tofauti sana kwa mechi zote ambazo amekuwa anazicheza, jambo ambalo limemfanya Jonas Gerard Mkude kwenda nje ya kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia kiungo mwingine ni Mzamiru Yassin ambaye pia atacheza namba 8, lakini pia kazi yake kubwa itakuwa ni kuweza kuwazuia Al Merreikh kuweza kushambulia. Lakini pia kiungo mchezeshaji, yani namba 10 ni Larbalia. Larbalia mwamba wa Lusaka, huyu tayari kwenye kikosi cha taifa cha Zambia yumo. Kwa hiyo ni moja ya viungo ambao ni bora kutokana na vitu vingi ambavyo wamekuwa wanaiofa klabu ya Simba. Hivyo Larbalia atacheza namba 10. Lakini pia winga wa pembeni kushoto Atacheza Clatous Chota Chama. Vile vile naye kwa upande wake tayari kikosi cha taifa cha Zambia yupo kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo ya hivi karibuni. Amekuwa na wakati sio mzuri sana, lakini bado Clatous Chota Chama ni yule yule, ubora wake hauishi, ubora wake unapungua tu kwa kiasi. Hata ukipungua bado hafanani na kiungo yoyote wa ndani ya Tanzania pamoja na Afrika ya Mashariki. Hivyo moja kwa moja atacheza nambari hiyo. Lakini pia winga wa kulia, winga mwenye kasi, winga ambaye analijua goli, winga ambaye anawaza ni jinsi gani ambavyo klabu ya Simba itaweza kushinda mchezo. Huyo ni Luis Miquissone. Lakini pia eneo la ushambuliaji, yani namba 9, atacheza Chris Popa Mugalu. Chris Mugalu kwa mechi za hivi karibuni ameibuka na kuonyesha uwezo mkubwa. Tutawaona watu wanashangaa kuona ubora wa Chris Mugalu kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anacheza. Usije ukaleta mambo huko ukachanganya changanya, ukaleta sauti ambayo huenda watu pia wakashindwa kujua kwamba ubora wa Chris Mugalu ni upi. Huyu ni bora washambuliaji bora ndani ya Simba. Lakini pia fahamu nje kuna John Raphael Bocco, kuna Meddie Kagere. Hiyo Simba haiishi wachezaji wenye ubora. Nirejee kikosi: Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Luis Miquissone, nambari 8 Mzamiru Yasin, 9 Chris Mugalu, 10 Larbalia, 11 Clatous Chota Chama. Je, kwa upande wako, kwa kikosi hiki, kwa jinsi ambavyo unakitazama kinakwenda kupambana na Al Merreikh, unadhani kitakwenda kutoboa moja kwa moja au mchezo utakuwa ni mgumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR Presenter. Unaweza pia ukanipata kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina hilo, lakini pia Swahili Media Instagram tunatumia hivyo. Pia unaweza kututazama huko, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.